Nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Vipande vya dakika 3 za kuvirusha.
Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Amen.
Mchapie Bwana Yesu makofi pale ulipo.
Amen. Amina.
Biblia ni kitabu ambacho hakijajaa propaganda za wanasiasa. Ni kitabu ambacho kimejaa habari za mfalme Yesu ambaye alishuka duniani kuja kumwokoa mwanadamu ambaye alipotea dhambini.
Amen.
Lakini niko hapa kukuelezea habari ya madhara ya ile dhambi ambayo mwanadamu unaweza ukaitenda. Unaweza ukajiuliza dhambi ni kitu gani? Dhambi ni kila jambo ambalo unalifanya likiwa liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni jambo ambalo unaweza ukalitenda ambalo hata mwanadamu aweza akapendezwa nalo. Unaweza ukatenda dhambi na ukajiona uko sawa kwa sababu ya vile ambavyo unaishi, lakini ukweli ni kwamba dhambi ni kitu kinamchukiza Mungu, na ndio maana tumeweka mkutano wa Injili kuendelea kuikemea dhambi ambayo inachukua nafasi kwenye maisha ya watu.
Amen.
Na tuko mahali hapa jioni leo kuendelea kumnyang'anya mateka shetani wale watu ambao wamewafunga, lazima akawaachilie. Wale wanaoteswa na magonjwa lazima wakaponywe, kwa sababu mwanaume Yesu ameshuka mahali hapa.
Yes.
Tumesoma kitabu cha Mithali, anaeleza kisa kimoja, anasema hekima hupata sauti yake.
Amen. Yeah.
Hekima sio kama ile unayoifikiria. Hekima niliyoleta hapa ni Yesu Kristo. Sijaja kupiga propaganda yoyote. Nimeleta hekima moja ambayo ni Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo ameshuka mahali hapa kupaza sauti yake. Kuna mtu mmoja anaja naye katika jioni ya leo. Kama ni wewe ndugu yangu, tega sikio umsikilize huyu hekima anasema nini.
Yes.
Huyu hekima anapaza sauti yake katika mikutano mikubwa ya watu.
Amen.
Yuko kama mahali hapa anazungumza.